Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Batilda Buriani, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa Sheikh Hamis Saidi Mataka, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Rajab Abdurahmani Abdalla, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, waheshimiwa mashehe wa mikoa, waheshimiwa viongozi wote kwa itifaki ambayo walitambuliwa hapa, wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hizi ni salamu za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA leo hii katika sherehe za Maulidi Kitaifa hapa katika ukumbi huu wa Lembeni mjini Korogwe. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, kila sifa njema anastahiki Mola mlezi wa viumbe vyote ulimwenguni. Rehma na amani zimfikie mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha kufikia siku hii ya leo ndani ya mwezi wa Rabiul Awal, ambao ndani yake siku kama hii alizaliwa mkombozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aidha, kwa niaba ya Waislamu wote nchini Tanzania chini ya kiongozi wetu Samahati Mufti Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana, tunashukuru kwa kukubali mwaliko wetu katika kipindi hiki ambacho tunafahamu kuna shughuli nyingi za kampeni kuelekea uchaguzi mkuu. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hii ni siku ya maadhimisho ya mazazi ya aliyebarikiwa na aliyesifiwa zaidi kuliko mitume wote. Waislamu wa Tanzania tunaungana na ndugu zetu katika imani wote ulimwenguni katika kusherekea mazazi haya matukufu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa rasmi, tunaposherekea mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amani na utulivu ndiyo kigezo kikuu cha maendeleo. Bila amani hakuna ibada, hakuna maisha wala maendeleo yale. Hali hii kubwa ya maendeleo tulionayo leo hii yanayoshamiri katika nchi hii, msingi mkubwa ni amani. Hatuna budi Watanzania wote kuienzi tunu ya amani tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa muktadha huu, ni vyema tunaposherekea mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuendelea kufuata mafundisho adhimu katika kuimarisha na kudumisha amani ya nchi yetu chini ya serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumekamilisha shukrani zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii ya amani ambayo ametuneemesha kwayo. Tunachukua fursa hii kuipongeza sana serikali pamoja na vyombo vyake vya ulinzi na usalama kwa kuendelea kusimamia na kuitunza amani ya nchi yetu kwa kushirikiana na wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, miongoni mwa mafundisho adhimu ya Uislamu ni pamoja na utiifu wa viongozi. Mwenyezi Mungu mtukufu ametuamrisha kupitia kitabu chake kitukufu cha Qur'an kwa kusema: enyi mlioamini, Mwenyezi Mungu mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini mtume na wenye madaraka juu yenu.
au madaraka kati yenu. Sura ya 4 aya ya 59. Aidha, imepokelewa kutoka kwa Ibn Omar radhiallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, akisema amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muislamu ana wajibu wa kuwasikiliza na kuwatii viongozi wake kwa analolipenda na asilolipenda, isipokuwa atakapoamrishwa kutenda maasi. Akiamrishwa kufanya maasi, basi wajibu wake ni kutosikiliza wala kutii. Tumenakili aya hizi na hadithi hizi hapo juu ili kukumbushana wajibu wa kila mmoja wetu katika kutii mamlaka zinazotuongoza na zilizopewa ridhaa kupitia chaguzi na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mitandao ya kijamii tunaendelea kushuhudia mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa baadhi ya watu kuwatukana na kuwakashifu viongozi mbalimbali wa serikali, vyama vya siasa na kadhalika, kitu ambacho ni kinyume na ustaarabu wa kawaida na wa kiutu. Tunawaasa ndugu zetu wanaofanya mambo haya waache matusi, kwani wajue kuwa wanapata madhambi makubwa sana na hakuna faida yoyote wanayoipata zaidi ya hasara ya madhambi. Wajibu wetu kama raia ni utiifu kwa viongozi wetu na kuwashauri pale ambapo tunaona pana mahitaji ya kufanya hivyo. Tunapowatii viongozi wetu, tutakuwa tumekamilisha wajibu wetu wa utii kama Mwenyezi Mungu na Mtume. Tumetii wajibu wetu kwa Mwenyezi Mungu na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni katika nchi yetu inaingia katika tukio kubwa sana la uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika siku ya Jumatano tarehe 29 Oktoba 2025. Hatua tulionayo sasa ni hatua ya wagombea wa vyama mbalimbali vya siasa kunadi sera zao kwa wananchi. Kupitia jukwaa hili tunaendelea kuhamasisha waumini wetu na wananchi kwa ujumla kushiriki kamilifu kuhudhuria mikutano ya kampeni kwa vyama vyote vya siasa vilivyoruhusiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kushiriki katika uchaguzi huo. Tunawaasa wananchi tupunguze joto na jaziba za kisiasa na tujilazimishe kufuata utaratibu sahihi zilizowekwa na Tume ya Uchaguzi katika utatuzi wa changamoto zozote za uchaguzi zitakazojitokeza katika kipindi hiki cha mpito. Tunawaomba waendelee kuwasikiliza wagombea na sera zao na kuuliza maswali endapo patapatikana fursa hizo. Kupitia jukwaa hili pia tunawasihi Waislamu na wananchi wote kwa ujumla kuzingatia misingi ya amani na utulivu katika mchakato mzima wa uchaguzi mkuu. Tunawaomba wafuate maelekezo na utaratibu na sheria zilizotolewa na wasimamizi na maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na siku ya kupiga kura itakapowadia. Ili kuhakikisha uchaguzi wetu unakuwa wa amani na usalama, hatuna budi kutii sheria na taratibu zote zinazohusiana na uchaguzi. Tunawaomba pia wasimamizi na waratibu wa uchaguzi mkuu watekeleze wajibu wao kwa haki na kwa weledi na kufuata sheria zinazoongoza mchakato mzima wa uchaguzi. Kufanya hivyo kutapunguza malalamiko, hivyo kufanya uchaguzi kufikia lengo kuwa uchaguzi kuwa ni huru na haki. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu aipitishe salama nchi yetu katika mchakato mzima uliobaki wa uchaguzi mkuu na atujalie kupata viongozi bora watakaoendeleza amani, utulivu na ustawi wa nchi yetu.
Amin. Amin. Amin.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia mwaka jana pia kumetokea mabadiliko makubwa sana katika shughuli za hija kutokana na mamlaka ya Saudi Arabia ambayo inaongoza sheria za mahujaji katika nchi mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabadiliko hayo yanazungumzia utaratibu mpya wa mahujaji katika kipindi cha mwaka 2026. Chombo kinachohusika na masuala ya hija hapa nchini Tanzania ambacho ni Haji Mission tayari kimeshapokea miongozo Na maandalizi mbalimbali ya msimu wa hija wa mwaka 2026, na wameshatutangazia kwa umma kupitia taasisi zinazoratibu na kusimamia shughuli hizi za hija hapa nchini. Kupitia jukwaa hili, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA inawahimiza Waislamu na Waislamu wote waliotia nia kutekeleza ibada hii ya hija kwa mwaka huu wa 2026 wafanye haraka kujisajili na kufanya malipo mapema ili kuwezesha taasisi zinazoratibu safari hizi za hija kutekeleza matakwa ya kimkataba mapema. Kwa upande wetu sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ofisi zetu za makao makuu, mikoani hadi wilayani ziko tayari kupokea na kuwahudumia wanaohitaji huduma hizo za hija. Aidha, tunawaomba wahisani mbalimbali wanaotaka kuwadhamini ndugu na jamaa mbalimbali kutekeleza ibada hii adhimu wafanye malipo yao mapema kupitia taasisi walizozichagua kwa ratiba ambayo imetolewa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua pia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa heshima hii aliyotupa ambayo amekutuma wewe kumwakilisha katika shughuli yetu hii muhimu. Tunamwomba Mola amfanyie wepesi katika mambo yake kwa kila hatua. Pia tunakariri tena shukrani zetu za dhati kwako kwa kukubali wito huu na kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika Waislamu na wananchi wote tumefarijika sana kwa heshima hii uliotupa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu azidi kukupa afya njema wewe pamoja na familia yako na wasaidizi wako ili muendelee kuliongoza taifa hili kwa salama na amani. Mwisho kabisa, kwa mnasaba huu adhim, Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana anatoa mkono wa kheri na baraka na fanaka kwa Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla na kuwatakia heri katika kusherekea kwa amani na utulivu, huku tukijiandaa kuendelea kufanya kazi kwa bidii katika kujenga uchumi wa nchi yetu baada ya mapumziko ya sherehe hizi za Maulid. Kulu amun wa antum biheri, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asante sana Katibu Mkuu Alhaj Nuhu Jabir Mruma kwa salamu za BAKWATA Taifa.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.